Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Nico Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema ya kujifunza na Mungu anazidi kutugusa kwa viwango vya kitaifa lakini pia na kimataifa. Na leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Topic ya leo inasema hivi kwamba tofauti kati ya kuhubiri na kunena kwa lugha ni hizi hapa. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka 15. Kama tulivyoona kwenye maandiko matakatifu au kama nitakavyo kufundisha hapa. Cha kwanza kabisa au tofauti ya kwanza kabisa ya mtu anayenena kwa lugha na anayehubiri. Kwanza, mtu anayenena kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu, ananena mambo ya siri ya rohoni mwake. Lakini yule anayehutubu anasema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini pili, anayenena kwa lugha hujenga nafsi yake mwenyewe. Anayenena kwa lugha hujenga nafsi yake mwenyewe, bali yule anayehutubu au anayehubiri analijenga kanisa. Hiyo ni tofauti ya pili. Tofauti ya kwanza nimesema anayenena kwa lugha anenena na Mungu mambo ya nafsini mwake mwenyewe. Lakini pia anayehutubu anasema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Lakini pointi ya pili nasema anayenena kwa lugha hujenga nafsi yake mwenyewe, bali anayehutubu hulijenga kanisa. Lakini tofauti ya tatu, anayehubiri ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha. Labda yule anayenena kwa lugha kama akiwa na tafsiri ili kanisa lipate kujengeka. Kwa hiyo ukiona kanisani mtu ananena tu kwa lugha, ina maana huyo halijengi kanisa, bali anajenga nafsi yake mwenyewe. Lakini yule anayehubiri, ina maana analenga kuwajenga watu katika misingi inayompendeza Mungu. Sasa kama mhubiri, lazima uwe tayari kufata misingi ya Kristo ambayo itaweza kusaidia ili uwe ni mjengaji, sio mbomoaji. Mtu unayewaleta watu kwa Kristo, sio kuwaondoa watu kwa Kristo, sio mtu unayewapoteza watu, bali kuwajenga katika misingi ambayo Yesu Kristo anahitaji. Kwa hiyo wito wa Mungu ni kwamba watu wote wanene kwa lugha, lakini zaidi watu wapate kuhubiri ili kanisa lipate kujengeka, kwa sababu kanisa ni sehemu ambako Mungu amepachagua, lakini pia madhabahu ni sehemu ambapo Mungu amepachagua kuliweka jina lake. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, anamwambia Petro, Yesu anamwambia Petro kwamba wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu najenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitoishinda. Kwa hiyo unapoona umekuwa ni poto ya kujenga madhabahu ya Bwana, ina maana Mungu amekuchagua, amekupa neema ya kuweza kushinda kila milango ya adui, milango ya giza, milango ya kichawi, milango ya washirikina, milango ya kiganga na milango ya watu wote wanaokuwa wanalenga kuharibu kazi ya Mungu. Unachohitaji ni kuzidi kuwa shujaa na kuwa imara na moyo wa ushujaa kama Yoshua 1:1-8 inavyosema, ili upate kutenda sawa sawa na kuenenda katika misingi ya neno la Mungu. Na kuasa mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, unaweza kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa, una uwezo wa kufanya mambo makubwa, unaweza kunena kwa lugha na kufanya mambo makubwa. Kwa usije ukajifungia ukahisi kwamba labda kuna watu ambao wao walichaguliwa kuwa wahubiri na wewe hujachaguliwa. Hapana. Ukizidi kuwa consistency, ukizidi kumpenda Mungu, ukizidi kumkaribia, naye atakukaribia. Ndio maana Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Yesu yuko hivyo na yuko tayari kwa kila mtu, kwa sababu kila mwanadamu ni kazi ya mikono yake. Tunachohitaji ni kumgeukia yeye na kumfata Yesu Kristo ili awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwani yeye ni Mungu wa dunia nzima. I love you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, usiache kututafuta kwa ajili pia ya maombi na maombezi, ili mamilioni ya watu wapate matokeo. Viwete wanatembea, Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wenye uvimbe unaondoka, wenye matatizo mbalimbali yanaondoka, maskini wanakuwa matajiri, watu waliodhulumiwa wanalipwa kirahisi, watu wenye madeni yanaisha, watu ambao wamekata tamaa ya maisha wanapata tumaini. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye maono, iwe ni kwenye mapenzi ya Mungu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uongozi, iwe ni kwenye utawala, iwe ni kwenye kitu chochote. Ina maana Yesu ataweza kukugusa, maana kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Usiogope, wewe amini tu. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.